Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tupo na DC kama DC, Harmonize vile vile na Diamond Platnumz. Nimetoka kuletea taarifa moja ambayo inamhusu Diamond kuhusiana na show yake ya jana ambayo alikuwa katika mji wa Atlanta. Aliweza kufanya show yake ya kwanza ikiwa ni kwenye miongoni mwa tour zake ambayo atazunguka nchini Marekani, na watu wakasema kwamba show yake haikuwa na watu. Kuna watu hapo, kuna video moja watu wanasema kwamba jamani, mbona hamna watu jamani? Tunasubiri warudi na magodoro tumeweka maji, si unajua zile, wanamcheka Diamond kwamba hamna watu. Watu wakasema kwamba hiyo jamani, ilikuwa ni sound check. Kwa hiyo sound check ilikuwa sio, ilikuwa haijaanza rasmi show yake, na watu wamechukua ile wakaja kuposti, lakini hiyo ilikuwa sio show ya Diamond, ilikuwa ni sound check. Ameenda kucheck nini, vyombo vimekaa fresh, sound ziko poa, kila kitu, alafu baadaye ndo anakinukisha. By the way, mimi nimeangalia baadhi ya vipande ya watu walikuwepo kuwepo, na hiyo ilikuwa tu ni ile, yani zile short clips ile fupi fupi, huenda wakija kutupa kwa upana zaidi, tunaweza kaona ni kiasi gani watu waliokuwemo kwenye show hii, lakini wakina Mwijaku wameshaamini kabisa Mondi hakujaza, hakuwa na watu hata kidogo. Sasa amekuja tena kuposti picha nyingine ikimuonyesha Diamond na watu waliokuwa nao, halafu tena akaposti picha kwa juu, kuna picha ya Harmonize akiwa Marekani na watu wengi sana, alafu kwa chini ni Mondi akiwa Marekani watu wachache. Akaja kusema kwamba question, yani swali, question, swali, utatumia njia gani kumsimamisha mwanao siku zijazo kuwa hizi ni show za Marekani zote? Kwamba okay, utatumia njia gani kumwaminisha mwanao siku zijazo kuwa hizi zote ni show za Marekani? Hapo manake kuna show ya Harmonize na show ya chini hii ambayo ni ya giza giza ni ya Diamond Platnumz. Sasa nakwambia Mwijaku, swali jamani, je, utatumia njia gani kumwaminisha mwanao kwamba hizi zote ni show za Marekani? Akamwambia, akasema kwamba je, utatumia njia gani? Akamwambia utatumia njia gani kati ya hizi, Pythagoras square au logarithm square? Anasema kwamba na utatumia mifano gani kuaminisha umma kuwa huyo wa juu ni Harmonize na hajakwenda na madensa, na hapo ikumbukwe. Na akasema kwamba tuheshimu sana ule usemi unaosema aliye juu mngojeni chini. Huo ni ujumbe wa Mwijaku kwenda kwa Diamond Platnumz. Anasema kwamba question, utatumia njia gani kumwaminisha mwanao siku zijazo, huko mbele. Sasa ushakuwa na mwanao, mtoto wako ameshakuwa, utatumia njia gani kuaminisha kwamba siku zijazo kuwa hizi show ni za Marekani zote, hiyo ya juu na ya chini? Hasa kwamba je, utatumia njia gani kati ya hizi Pythagoras square au logarithm square, na utatumia mifano gani kuaminisha ya umma kuwa huyo wa juu ni Harmonize na hajakwenda na madensa kama Diamond? Ikumbukwe, tuheshimiane sana jamani, tuheshimu ule usemi unaosema aliye juu mngoje chini, usitaki kumfuata huko huko juu utaumia. Ulikuwa ni ujumbe wa Mwijaku akiendelea kurusha vidongo kwenda kwa Diamond Platnumz. Naweza kusema kwamba Diamond anaweza kakiona cha moto kama hata posti video ambayo ikamziba mdomo Mwijaku, basi wataendelea kuchamwa mpaka basi watajuta ni kwa nini Baba Levo alimtukana sana Harmonize. Kwa hiyo wanajua sema kwamba da tumezidi kumbuka hapa, lakini watu wasema kwamba Diamond hana loss yoyote, hata Harmonize pia hana loss yoyote, kwa sababu zile shows zinakuwa zimeandaliwa na mapromota na pesa inakuwa imeshakubaliana. Kwa hiyo kujaza au kutokujaza inakuwa ni juu yake promoter, labda hakutumia nguvu kubwa sana kuweza kutangaza show hiyo. Kwa hiyo yeye hata kama akipata watu wachache, pesa yake iko pale pale. Unajua zile ndola ya mambo ya tour kama haya. Unasema kwamba huyo akaja sema kwamba anasemaje huyu Konde Boy, huu ni wakati wako kaka, kwani kila lililo la mwanzo huwa lina mwisho. Huu ni mwaka wako brother, fanya kazi na huyu Mwambino ameshaishiwa kabisa. Unasema kwamba unatumia njia hii hiyo ya picha kwanza umepigwa, kwamba unatumia njia hiyo hiyo ya picha kwanza imepigwa kuelekezwa kwa audience na nyingine imeelekezwa jukwani ambapo performer yupo jukwani. Kwa hiyo hapo hakuna cha maana Mwijaku. Picha kama ingepigwa kutoka kwa mtu anaye perform kwenda kwa audience, tungeamini ni kiasi gani cha watu waliopo kwenye show ya Mondi. Wasema kwamba show zao zimebuma sana. Wasema kwamba we uliona wapi Wizkid na Burna Boy na Davido anadensa? Wasema kwamba acha kujiunguza wewe, utaugua bure Mwijaku. Wasema kwamba we Mwijaku, Diamond alishavukaga huko, acha kuungaunga, baadaye mtazalilika bure. Huyo Konde Boy si Konde Boy, Huyo Konde Boy wenu msifananishe na Simba the Doni, tunakuona ni mshamba sana we Mwijaku, kaa kwa kutulia. Wasema kwamba DC kama DC, sasa itakuwaje DC wetu jamani? Wasema kwamba kimeumana. Wasema kwamba sasa mbona mtu wetu hayupo kwenye tuzo? Hebu fuatilia basi mkuu tuweze kujua tatizo ni nini mpaka hajatajwa kwenye tuzo za Afrima. Wanasema kwamba mara hii zamu ya Mwijaku against Diamond show, mara Levo against Harmonize show. Okay? Mara hii ni zamu ya Mwijaku against Diamond Platnumz show. Mara nyingine ni Levo, Baba Levo pamoja na Harmonize show. Huyu anasema kwamba sawa kabisa, nadhani wataelewa tu taratibu. Walijifanya wao ndo wanaojua mziki, sasa wanaenda kuumbuka. Anasema kwamba mbona unatumia nguvu nyingi sana Mwijaku, relax brother. Yaani Mondi usimfananishe na utopolo wako huo, utapasuka msamba. Anasema kwamba hapa ya kupasa utumie fofiga kabisa, maana kwa bila fofiga mtoto hawezi kukuelewa kabisa kwamba huyo ni Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake na yule ni mtoto wake. Maana mtoto kaupiga mwingi kuliko baba. Wanasema kwamba ulivyokuwa tahila, sasa picha ya Hamu wamepigwa mashabiki, picha ya Mondi imepigwa jukwani, alafu unafananisha. Unafiki mkubwa wewe, tahila mkubwa wewe, hauna akili Mwijaku. Sasa kwamba imesha hiyo brother, mwambie akanunue cheni arudi zake, hizo show zina wenyewe. Wanasema kwamba Harmonize hawezi kufika hata robo kwa Simba. Simba ni habari nyingine jamani, tukubali tukatae. Wanasema kwamba Hamu si alialikwa, kwani ya kwake ilikuwaje? Unatumia nguvu sana brother, I say. Wanasema kwamba wamezoea mikutano ya hadhara ya bure, sasa hiyo ya pesa wamwachie tembo, ndo habari ya mjini. Wanasema kwamba rudi nyumbani uje kudanganya kwamba umepata mikataba mipya. Diamond umeishiwa kabisa kwa sasa hivi, njoo tu nyumbani tutakupokea. Pole lakini kwa kuzidiwa na kijana wako. Watu wamechukua zile za juujuu, wanaamini kweli kabisa Mondi hajawa na watu. The same pia hata kwa Harmonize watu walikuwa wanachukua zile za, yani zile za juujuu zile, unajua zile ambazo sio confirmed kwamba hii ni show yote kiujumla, kwa sababu mtu anakuwa anachukua yuko katikati ya watu. Chukua kwanza, akiwa chukua msanii, kamera elekezee kwenye audience, alafu tuone kwamba ni watu wengi au ni wachache. Huyu anasema kwamba tutatumia binomial theorem. Huyu anasema kwamba huna akili DC, hiyo sio show. Hamu alialikwa kwenye concert ambayo ilikuwa inahusisha wasanii wengi, na wewe unataka kujimwamba fai. Mwacheni upuzi. Anasema wewe hauna akili, hiyo picha ya Diamond mbona umechukua sehemu moja, uchawa wako unakusumbua brother. Sasa Mungu ni mwema wakati wote. Mwambino kumbuka, si anajiita msanii namba 1. Anasema kwamba nahisi raha sana jamani, walivyomcheka Konde mara ya kwanza asivyo ameumbuka wao. Mungu ni mkali sana wa siku hizi. Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo.